Ai, Mungu akubariki. Jina langu ni Flor Boldo na najisikia furaha sana kuweza kushiriki neno hili la Mungu pamoja nawe.
Flor Boldo, be able to share.
Hongera KWA kuungana nasi.
Congratulations for joining us.
Leo tutazungumzia ushindi wa bingwa na NDYE.
Today, we are going to be talking about and number 1.
Kikao namba 1. Tutaangalia mambo matano KWA.
We are going to look at 5 aspects for 5 points to really feel like champions and to be able to enjoy the triumph of working in children's ministry as well.
Pointi 5 kujisikia kama mabingwa na kuweza kufurahia ushindi wa kufanya kazi kwa watoto. Aduma pia, nataka kukualika uende nami neno la Mungu na angalia kwanza Samuel sura ya 16 aya ya 1 hadi 13.
I want to invite you to and look at 1
Hapo ndipo tutakapokuwa kujadili.
verses 1 to 13. That's where we're going to be discussing.
Unaweza kwenda ikiwa uko nyumbani kwa kikombe ya kahawa au soda.
You can go if you're at home for a cup of or a soda.
Ukiwa kanisani uwe na kalamu yako tayari ili uweze kuandika.
If you are at church, have your pen ready so you can write.
Kumbuka tunatumia mwongozo wa maadhimisho ya mwalimu huyu na hiki ni kikao namba 1, na tunatarajia Mungu azungumze na moyo wako.
Remember, Celebration Manual, session number 1. God to speak to your heart.
Jambo la kwanza tunaweza kusoma kwanza Samueli sura ya 16 aya ya 1 inasema, Yehova akamwambia Samuel, utakaa mpaka lini kulia kwa Sauli wakati nimemtupa, ili kwamba azitawale Israeli?
The first thing chapter says, Jehovah said to How long will you weep for Saul, cast him off,
Jaza pembe yako na mafuta na uye.
reign over Israel?
Nitatuma Isaya Bethlehem kwako, kwa sababu nimetoa mfalme kutoka wono.
Fill your horn with oil and I will send Isaiah Bethlehem to you, because I
Katika mstari wa kwanza unaweza kuandika neno kukataliwa kwa sababu Mungu alimkataa mfalme, lakini alikuwa bado mfalme.
First line, God rejected, still a king.
Mara nyingi tunahisi kukataliwa kama walimu au kama viongozi wa huduma ya watoto labda.
Teachers, maybe sometimes sad to mention but from our senior leader or pastor, or many times,
Wakati mwingine inazikitisha kutaja, lakini kutoka kwa kiongozi wetu MKUO mchungaji wengi. Mara kutoka kwa walimu winayuwe.
that does not mean that God's call to work in children's ministry.
Lakini hiyo haimaanishi kuwa unayo. Ilikoma kuwa na wito wa Mungu kushiriki na fanya kazi katika huduma ya watoto.
Rejection is a way that we feel. Sometimes we are thinking we are doing our best.
Kukataliwa ni nia ambayo tunaizi.
Saul and why God directly speaking to
Wakati mwingine tunafikiria tunafanya bora yetu kile kilikotokea na Saul na kwa nini Mungu anataya kuwa ziko moya kwa moya.
remember, God had given another fulfill it.
Kuzungumza na nabii Samuel ni kwamba ukikumbuka Saul alifanya jambo, haifai kwamba Mungu alikuwa amempa mwingine amri na akuitimiza.
Be wrong not following principles that
Mara nyingi tunataka kuwa na busara katika yetu winayuwe maoni na sio kufuata kanuni o misingi ambayo Mungu ameweka katika neno lake.
maybe sometimes that God him.
O labda wakati mwingine tunasahau kuwa sisi wamepokea wito wetu kutoka kwa Mungu na kudumisha ushindi wa bingwa sisi.
I know this may sound anything else. By a denomination.
Lazima nikumbuke ni nani ametuita.
Yes,
Na huwa inaweza kusikika ikiwa na nguvu kidogo wiu, lakini zaidi ya kitu kingine chochote ulikokuwa akutwa na dhehebu OMTU.
to work but the call came the one who called
NDOMTU alikupa nafasi hiyo mahali pa kufanya kazi kama mwalimu katika huduma ya watoto, lakini wito ulikuya kutoka kwa Mungu.
so that you remember,
Ndiye aliyekuita yeye, ndiye aliyekuchagua ili wiu inaweza kutekeleza huduma hiyo ya watoto.
God called. Verse
Na hata ingawa watu wanaweza kukukataa, kumbuka wiu bado ni mwalimu kiongozi ambaye Mungu amemuita.
says point number also be God.
Nambari ya nambari M2 inapatikana katika mstari unaofuata, na nataka uandike pale kwa mstari neno hofu kubwa.
Imagine that God sends you the reading all
Inasema nambari M2.
and how God and also make
Tutaogopa pia ikiwa tungejua Mungu alikuwa akifanya nini. Fikiria kuwa Mungu anakutumia barua kama moja ninayo hapa.
midst of, and
Unafungua barua na unaanza kusoma mipango yote Mungu anayo kwako, na jinsi Mungu atakutumia na pia makosa utakayofanya na jinsi Mungu atakusaidia katikati ya makosa hayo, na unaanza ukisoma barua hiyo unaogopa sana.
I'm going to really God, I'm the person job. In the next verse,
Nasema nitaweza timiza huyo Mungu kweli?
if Saul ever finds out, he'll kill me.
Unafikiri mimi ni mtu unayehitaji kwa kazi?
Pick a heifer, and tell them to offer the Lord a invite
Neno la Mungu linasema katika mstari unaofuata, na nitaenda ye kusema hapana, alijibu.
and then what you
Ikiwa Saul atagundua ataniua. Chukua ndama wa ng'ombe, akasema Bwana, na umwambie wale ambao utaenda kuwapa sadaka, Bwana karibisha hizi kwa dhabihu, na kisha nitakuelezea nini lazima ufanye kwa sababu utapaka mafuta kwa huduma yangu mtu yeyote nitakayekwambia.
my service but when you this, do you come and He asked him. Of course I am.
Samuel alifanya vile Bwana alivyomwamuru, lakini alipofika Bethlehem, angalia, wazee wa kijiji walimsalimia.
Lord, purified and come.
Hofu kubwa unakuya kwa amani, walimuuliza kwa kweli nimekuja kutoa Bwana dhabihu?
Many times, there is a lot of fear. There is a change because of a teacher, because of
Jitakaze na uje pamoja nami kwa shiriki ndani yake.
lot of fear. Moves when
Mara nyingi kiongozi mpya anapoingia, kuna hofu nyingi.
also happen.
Wakati kuna mabadiliko kwa sababu ya mwalimu kwa sababu ya hali fulani huko Ni hofu ny inji.
What's going to I know that many, many teachers during the gave up They gave up because they no longer felt qualified enough to continue teaching children.
Wenda wakati mtu anaondoka kuna pia hofu ny inji.
The technology was being too demanding to share the word with our children.
Nini kitatokea kwetu? Nini itatokea? Na huwakuwa wengi walimu wakati wa kipindi cha Yanga walitoa yu walijitoa kwa sababu hawana tena.
And sometimes teacher came in who did have knowledge in this area, pressured and gave up.
Niliizi kufuzu kuendelea kufundisha watoto.
They said, "No, you can't do it."
Teknolojia ilikuwa inadai sana kushiriki neno la Mungu na wetu watoto, na wakati mwingine kiongozi pia alikuya.
And they quit there because they stopped trusting that God is the one who helps us and empowers us.
Na nani alikuwa na maarifa katika eneo hili?
I know technology I know technology and advances.
Na wala izikushinikizwa na wengi wakakata tamaa.
Many have you said, I don't have that much ability.
Walisema, hapana, hatuwezi kufanya, na wakaasha hapo.
But God, trust God is going to help you a little or the much that you know sharing the word of God.
Kwa sababu unasha kumwamini Mungu huyo yula anaitusaidia na kututia nguvu. Na huwa teknolojia inatisha, na huwa teknolojia na maendeleo mapya labda unayo.
Would be very afraid to know. Imagine if God had sent me that letter and told me, 4, you are going to travel, you are going to share the word of God, you are going to give courses, to give workshops in many places.
Wewe ukisema sina kiasi iko uwezo, lakini Mungu amwamini Mungu anaenda kukusaidia kwa kidogo mengi ambayo unahuwa kuendelea kushiriki neno ya Mungu. Tutaogopa sana kuhua.
People are going to know you.
Fikiria ikiwa Mungu alikuwa amenitumia barua hiyo na akaniambia Sakafu utaenda kusafiri kwenda India, utashiriki neno la Mungu, utaenda kutoa kozi, utaenda kutoa warsha katika maeneo mengi.
Said, no, you're talking about me. Is that by God's I have been called trust what His word says. So we often God, our service to Him.
Watu watakuhua ningependa. Wamesema, hapana, unamzungumzia mtu mwingine, sio mimi.
I never thought I would be in this place. I'm in this place sharing with you today because God is the one who chose me.
Lakini ukweli ni kwamba kwa neema ya Mungu sisi wameitwa na leo tunawaamini. Neno lake linasema nini?
And yes, here,
Kwa hivyo tunatoa sifa kwa Mungu wetu.
moving to another place and changing my lifestyle. Of course, yes, there was but I can tell God's purpose being fulfilled in my life.
Aduma kwake. Sikuwahi kufikiria nitakuwa mahali hapa. Niko mahali hapa nikishiriki nawe leo. Emewalimu kwa sababu Mungu ndiye aliyeshagwa.
Are you ready? On the line right, did not know.
Mimi na ndio kulikuwa na hofu kuondoka kwangu.
Samuel, the prophet of God, not know how to choose based on the heart.
Familia kuhamia mahali pengine na kubadilisha mtindo wangu wa maisha.
And in the verse 16, 5,
Bila shaka ndio kulikuwa na hofu, lakini naweza kukwambia kwamba nimeona kusudi la Mungu kutimizwa katika nambari yangu ya maisha.
then Samuel purified Isai and his sons, and invited them to the sacrifice.
3.
When they arrived, Samuel Eliab and brought without a doubt the Lord's anointed.
Uko tayari? Kwa mstari wa kulia kuhua. Samueli nabii wa Mungu akuhua jinsi ya kushagwa kulingana na moyo.
Many times happens to us as sometimes and it's true, it's good.
Na katika aya ya 16 inamaanisha watano samahani. Anasema, kisha Samueli akamtakaza Isai na wono na kuwalika kwa dhabihu.
A doctorate comes along professional,
Walipofika Samuel aligundua Olia na akafikiria bila shaka kuwa yeye ndiye mpakwa mafuta wa Bwana.
especially pedagogy, and we think teacher.
Mara nyingi hutokea kwetu kama viongozi.
He is the one who needs to be in the group of teenagers because he didactic strategy,
Wakati mwingine tunafikiria na ni kweli ni nzuri, mvulana o msichana uyamba yana alizoma kitaalam amba yamehitimu ezwa katika eneo la ufundishaji o elimu na tunafikiri ni haki.
knowledge, intelligence, can develop a curriculum very well and can develop all the senses.
Mwalimu ndiye anayehitaji kuwa katika kikundi cha vijana kwa sababu ana mikakati ya kufanya kwa sababu ana ujuzi katika akili nyingi na kwa sababu anaweza kukuza matala vizuri sana na inaweza kukuza hisia zote.
Sometimes, as leaders, we forget we don't know how to choose heart. Very qualified person, but maybe the not studied, God really wants to put in Do you know why? And knowledge come from God.
Na wakati mwingine kama viongozi tunasahau sisi siyo jinsi ya kushagwa kulingana na moyo.
And it's important that's what we are all comes from God.
Inaweza kuwa mtu aliyehitimu sana, lakini labda mtu ambaye hayasoma ni mtu ambaye Mungu anataka sana kuweka katika kundi hilo la vijana.
Sometimes we don't know how to and it also happens. It happens with the leader. Sometimes the says, yeah, he just had 5 masters.
Unahua kwa nini? Kwa sababu neema na maarifa hutoka Mungu.
Already has 2 doctorates.
Ni muhimu kuwa na zana na ni muhimu kujizoeza.
Many times we focus on secular knowledge without looking to what point number 4 says.
Hiyo ndio tunafanya, lakini wito utoka kwa Mungu.
God does not look at appearances, but at the heart.
Wakati mwingine hatujui jinsi ya kushagwa.
When the prophet saw Eliab, he said, this must be the Lord's anointed.
Na pia afenika na kiongozi. Wakati mwingine mchungaji anasema ndio yeye alikuwa tuna digrii 5 za uzamili, yeye tayari ana udaktari mbili.
Tall, surely handsome. Surely a man impressed. No, God does not look at but at the heart.
Mara nyingi tunazingatia maarifa ya kilimwengu bila kutafuta nambari gani ya uhakika.
Write it down there. But the Lord said to not be impressed stature.
Nne anasema Mungu angalii kuonekana, lakini moyoni. Nabii alipuna Eliya alisema hivi, lazima uwe mmepakwa mafuta wa Bwana.
People looked at appearances, but I look at the heart.
Misterfu akikaa mzuri, akikaa mtu aliyevutia.
I was 15 years old when I was first invited to work in class.
Na unahua Mungu angalii kuonekana, lakini moyoni.
There were many people with
Andika hapo kini, lakini Bwana akasema, Samuel usifurahishwi na sura zake okimo shake kwa sababu ninamkataa.
people who were already preparing themselves professionally. But this sister called Sakuro, nobody was already there enjoying herself.
Watu wanaangalia kuonekana, lakini mimi ninaangalia moyo. Wahua, nilikuwa na miaka 14 wakati nilikuwa wa kwanza walioalikwa kufanya kazi katika darasa la shule ya Jumapili.
She invited me to work because even though I was young, very young, I won't say and I had no saw my heart.
Kulikuwa na watu wengi na zaidi uzoefu kuliko mimi, watu ambao walikuwa tayari wanajiandaa winayuwe kitaaluma.
My eyes used when I saw another sister telling the biblical story, not a professional either.
Lakini huyu dada anaitwa Sakuro ambaye ni tayari na Bwana tayari yupo akifurahisha.
Her name was Mary. I was fascinated because I God was
Alinialika kufanya kazi kwa sababu hata Ingawa nilikuwa mdogo sana sitaweza sema nilikuwa na umri gani na sikuwa na uzoefu.
God with that moment.
Aliona moyo wangu, macho yangu yalikuwa yakiangaa wakati niliona dada mwingine akimwambia kibiblia hadithi na kuwa mtaalamu.
Invited leader of the and she to celebrate
Aidha alikuwa ayasoma.
triumphant.
Jina lake alikuwa Anita Mary.
I arrived, I was only
Nilivutiwa kwa sababu naweza kuhisi kuwa Mungu alikuwa akitumia maisha yake kushiriki nasi neno la Mungu na mikakati hiyo ambayo ilikuwa kushangaza wakati huo na wakati nilikuwa alialikwa na alikuwa kiongozi wa huduma ya watoto na aliidhinisha yangu kazi ilikuwa kushirikia ushindi wa bingwa.
that's what I started with. My heart, how I was also going to I know that there are many strategies. That if God
Nilihisi ushindi mabwa alifika akiwa na wasiwasi.
that is where
Bila shaka nilikuwa tu kufundisha maandishi ya Biblia.
says. One of the aspects
Ndivyo nilivyoanza na lakini nilihisi jinsi Mungu alikuwa akiujaza moyo wangu jinsi gani.
God in the lives fruit that
Kufanya ilikuwa pia kwenda kuingiza mioyo ya watoto na huwa hilo.
and you have a country
Leo kuna mikakati mingi, lakini ni muhimu usisahau kwamba ikiwa Mungu anafanya, sio kuangalia sura lakini moyoni.
a farmer he had to he was there playing
Basi hapo ndipo tunapohitaji kuzingatia kama neno la Bwana linasema, moja ya mambo ni kuzingatia kuuza neno la Mungu katika maisha ya watoto na kwamba inazaa matunda.
taking says that line it says this I presented to him.
Matunda ambayo yanabaki, ambayo ni muhimu na kinachotokea unakiona wa nchi hapo hapo mulima pale ambaye labda kunuka hivyo.
Samuel said to him, chosen any of them. All your sons.
Nzuri ya kuwa ameweka alama ya biashara yake.
Isai replied, the flock.
Ubani alikuwa hapo labda akikeza kinubi sijui kutunza kondoo, na inasema katika aya katika mstari ambayo ninakutaka kuandika neno mulima linasema Isa alimletea uono saba, lakini Samueli akamwambia Bwana ana alichagua yeyote kati yao.
Go find him. Samuel insisted, and they brought he was a good-looking man. The Lord said to
Ni huruma gani hawa wana wako wote? O bado amebaki mdogo.
get up.
Ye, nimeibu lakini anachunga kundi.
Samuel took his
Nenda kamtafute.
cleansed the
Samueli alisisitiza hatuwezi kuendelea hadi yeye fika.
the Spirit of the Lord
Isaya alitumwa akamlete na wakaleta yeye mahali.
that day
Alikuwa brunette mzuri na mtu mzuri.
Samuel you
Bwana akamwambia Samuel ndiye yeye. Amka umtie mafuta.
or an graduate
Samuel alichukua pembe yake iliyojaa mafuta na alimsafisha yule kijana mbele ya ndugu zake.
title of being chosen minister the lives God has
Ndipo roho ya Bwana ilikuja na nguvu juu ya David, na tangu siku hiyo yeye alikuwa na ikisha Samuel akarudi Rama.
that was there, there
Unaweza kuwa hauna jina la walimu wa kisaikolojia au mtimu wa elimu au kitu chochote isipokuwa una jina la kuwa mtoto wa Mungu na kuchaguliwa na kuitwa kuhudumia maisha ya watoto ambao Mungu ameweka katika yako mikono na yule mulima aliyekuwa hapo.
anointed, new position, shepherd, to be that farmer. Our essence to take of God.
Mchungaji huyo ambaye alikuwako huko shamba aliitwa kupakwa mafuta kama mfalme, na ingawa alikuwa na nafasi mpya, hakuacha kuwa mchungaji huyo, kwamba alikuwa yeye aliendelea kuwa hivyo.
To occupy is coming. Jesus champion. The one who you.
Mulima, asili yetu ni muhimu kutunza uhusiano huo sisi kuwa na Mungu.
Where you are coming from,
Ikiwa leo Mungu anaita wiu kukuwa nafasi na kila kitu, hiyo inakuya.
God to the children, focus on because
Chukua kwa jina la Yesu.
know that
Usikatae kuwa bingwa, lakini unahua kumbuka ni nani aliye na nimekuita.
is story. It becomes real in our when we are difficult and you the child,
Kumbuka unatokea wapi na kwa nini uko hapa, kwa nini unataka kuendelea kufundisha neno ya Mungu kwa watoto kwa sababu unayo kuzingatia moyo kwa sababu kizazi hiki kinahitaji kuhua kwamba Yesu ni kweli, kwamba yeye sio hadithi.
when many of those children lost during the pandemic, and you can say God is going to
Yeye sio hadithi, anakuwa halisi katika yetu.
protect you.
Anaishi wakati tunapitia magumu mazingira, na unaweza kumwambia mtoto unahua Mungu yu pamoja nawe.
And today under the or to
Wakati wengi wa watoto au walipoteza wakati janga la wazazi waona walikuwa yatima, na unaweza kuwaambia amini kwamba Mungu atatunza, wiu atakulinda.
very complicated make us feel believe me, believe a leader, the
Na leo labda wako chini ya uangalizi ya watu wengine mahali wakisubiri watu wengine kuwapitisha ukuwaipenda.
pastor of the children's What you are doing today impacting the lives of these believing the word
Mimi na huwakuwa wanapitia hali ngumu sana ambazo hazina tufana ituizi kuwa tunafanikiwa, lakini niamini mwalimu, niamini kiongozi.
believing and I want to forget that
Hiyo inanisikiliza mchungaji wa huduma ya watoto.
that you celebrate.
Unachofanya leo kinaathiri maisha ya watoto hawa yanaondoka. Neno la Mungu mioyoni mwao, kuamini kwamba yeye ni halisi.
Acceptance to pray with me.
Na nataka kukualika usisahau Mungu huyo yu pamoja nawe.
You have discouraged.
Wito ambao huyu anaweza kushirikia ushindi wa bingwa.
Continue happening.
Huyu ni bingwa.
Changed the leader of the children's ministry.
Kwanza kwa kukubali simu. Ungependa kuomba pamoja nami ikiwa huyu nimeizikia kukatishwa tamaa kuwa sivyo.
Pray. God. Let's
Inafaa kuendelea kuwa kila kitu. Hiyo inafanyika.
pray with me.
Walimbadilisha mchungaji wako kiongozi wa Aduma woneyotaka watoto.
In this hour, present to you all the teachers, Children's Ministry, pastors and volunteers, all who are listening to this message.
Oya wiu, omba tuzungumze na Mungu tuweke yene ndani. Dakika shake, utaomba pamoja nami. Baba aliye yene ndani mbinguni, katika saa inawasilisha kwako wote.
May they be encouraged as they adults and start working with children's ministry.
Walimu, viongozi wa wizara ya watoto, waungaji kujitolea, wote ambao watasikiliza na wanasikiliza ujumbe huo wapate kutiwa moyo ikiwa wameisikia kukata tamaa na kuacha kufanya kazi katika huduma ya watoto.
May they remember, Lord, these words that in spite of the rejection, that in spite of the fact maybe they do not feel capable enough, you are with them.
Wacha wakumbuke Bwana maneno haya ambayo licha ya kukataliwa, hiyo licha ya ukweli kwamba labda hawajisikii uwezo wa kutosha, Bwana huyu uko pamoja nao, umeita na unawawezesha kuzingatia moyo kwa sababu ndivyo ulivyo.
You have called them and you are empowering them to focus on the heart, because that is what you are looking for. You don't look at appearances. You don't look at our titles. You don't look at our professional achievements.
Kukutafuta hawaangalii kuonekana, hawaangalii vyeo vyetu, hawaangalii mataalamu wetu, mafanikio, unaangalia uhusiano wetu na wiwu ukaribu wetu.
You look at our relationship, our closeness. Help them, strengthen them, bless them. Lord, in this hour brings an encouragement to their hearts to be able to children's ministry.
Wasaidie kuwatia nguvu, ubariki Bwana katika saa uleta hiyo moyo kwa mioyo yao kuweza kuendelea na huduma ya watoto, kufanya kazi Bwana na kuzingatia maisha na mioyo ya watoto inakushukuru kwa kila mmoja wa walimu walio na sisi kwa wakati huu, kwa wakati huu tunasifu na kukubawa mina.
Lord, may on the lives and hearts of children. Thank you for each one of the teachers that are with us in this time. Praise and worship. Amen. Wow, I loved sharing with you the Word of God today, because there is still so much more to learn and to receive in this celebration of teachers.
Wow, nilipenda kushiriki nawe neno la Mungu kwa sababu bado kuna mengi zaidi kujifunza na kupokea katika aili sherehe ya walimu.
See you.
Baadaye.